Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Leo tuna topic inasema hivi kwamba Yesu Kristo kama akitaka usipotee, usiteswe na wachawi, na ili usihangaike duniani, basi haya mambo 9 yataanza kutokea kwako. Kwanza, utaanza kuwa na moyo wa kuomba msamaha na kuomba rehema na kusamehe wengine. Lakini kitu cha pili utakachokuta unakipata kwa ghafla ndani ya moyo wako ni moyo wa kuwabariki na kuwaombea wanaokulaani na maadui. Ukiona roho ya kuwaombea maadui na kuwabariki wanaokulaani imeanza kuingia ndani yako, basi jua huyo ni moyo wa Kristo ambao uko ndani yako. Lakini tatu ni moyo usio na hukumu, huhukumu wengine. Soma kitabu kile cha Mathayo 7:1 utagundua unasema kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. Lakini nne ni moyo wa upatanishi, unakuwa ni mtu ambaye hutaki ndoa za watu zivunjike, hutaki watu wagombane, unakuwa ni mtu wa kutaka usuluhishe na amani. Ndio maana maandiko anasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu ataiona mbingu bila huo utakatifu. Lakini tano ni moyo usioogopa kupoteza chochote kwa ajili ya Kristo Yesu. Lazima ujifunze kujitoa moyo wako, mwili wako kama dhabihu, lakini kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ili uweze kustawi na kufanikiwa katika Kristo. Kwa hiyo maandiko anasema aliye tayari kupoteza kwa ajili ya Kristo atapata, lakini asiyekuwa tayari kupoteza ina maana huyo atapoteza. Sita, lazima uwe na moyo usio na mashaka wala wasiwasi. Yoshua anaambiwa kwenye Yoshua 1:1-9 anaambiwa usiogope, maana mimi ni Mungu wako, usifadhaike, maana mimi ni Mungu nitakaye kuokoa, nitakaye kufanikisha. Usiogope, bali uende kulingana na sheria ya Bwana, naye Mungu atakuinua. Lakini saba, lazima uwe na moyo wenye imani. Imani ni kuwa na uhakika, imani ni kumpendeza Mungu, imani ni kutembea kwa ushindi wa jina la Yesu. Lakini nane, lazima uwe na moyo unaojali mahitaji ya watu wengine, maskini, yatima na wajane. Uwe na moyo wa kusaidia watu wahitaji. Lakini ukiwa na moyo wa mkono wa birika, ina maana moja kwa moja hutopata neema ya Kristo. Tisa, lazima moyo unaochukia dhambi na kuzikimbia. Mamilioni ya watu wanaishi kwenye dhambi, wanajifanya wameokoka, lakini kumbe ni waongo na ni matapeli tu. Sasa ukiwa kwenye imani ya Kristo bado unatenda dhambi, ni mtumishi au ni muumini, lakini bado unashikilia maisha ya dhambi, jua hakuna unachokifanya, unapoteza muda, unapoteza sadaka zako na unapoteza nguvu yako. Mamilioni ya watu leo ni majanga yanawakuta, hata kama wakiomba hawapati matokeo, hata kama wakisali hakuna chochote kinachoendelea kwenye maisha yao, kwa sababu maisha yao yametenda dhambi. Kumbuka maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Lakini pia maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mkono wa Mungu haukupungua usiokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa anza kujifunza kubadili maisha yako na kuacha dhambi, uchafu na takataka kwenye maisha yako, ndipo umpendeze Yesu, na hapo ndipo utapata matokeo. Kama hutaji kuishi maisha ya mateso, majanga, changamoto, na unahitaji uone utukufu wa Mungu, anza kubadilika leo. Mafundisho haya yakusaidie ili yawe ni taa ya miguu yako, ya kufundisha kutenda sawasawa na sheria ya Bwana Yesu. Hapo ndipo utaanza kuona wokovu wa kweli, na huko ndiko kuokoka. Tofauti na hapo unapoteza muda tu. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.